Wa Bwana na kutafakari hekaluni mwake.
Zaburi ya 27 tunamwona Daudi mwenyewe anaimarisha sehemu ya Mungu ndani ya moyo wake. Anatafuta namna ya kufanya roho yake ambayo ina asili ya Mungu, ambayo ni pumzi ya Mungu, iweze kunenepa kuliko akili za kibinadamu. Anaimarisha uhai wake wa kimungu uweze kustawi kuliko nafsi yake, maana anajua moyoni mwake ndiko kuna uhai, na maandiko anayajua yameandikwa, linda sana moyo wako kuliko yote ulindayo, maana ndiko zitokako chemchemi za uzima. Neno uzima maana yake ni kuwashinda maadui, anamaanisha Daudi. Neno uzima maana yake ni kufanikiwa kwa kila jambo, Daudi anamaanisha. Neno uzima maana yake ni kuwa na maendeleo. Unapokuwa na kiwanja kina kitu na unapokwenda kujenga lile jengo linaonyesha hapa kuna mtu mzima anayetembea, maana anayemiliki kama angekuwa marehemu hakuna nyumba ambayo imejengwa, kwa sababu yuko hai. Ule uzima unapelekwa kimatendo, anajenga ile nyumba. Kwa hiyo Daudi anaimarisha rohoni mwake na anaanza maombi ya ushindi. Anamwambia Lusifa, Bwana ni nuru yangu na wokovu wangu, nimwogope nani? Anamwambia wanaomtisha, anaiambia maisha ya nchi ya Tanzania ambayo unasikia sukari inapanda bei kila leo, lakini Daudi anasema Bwana ni nuru yangu na ndiye mlipaji wangu, ndiye mfadhili wangu, ndiye ambaye ananifadhili maisha yangu. Anasema sitaogopa. Daudi anatafuta chemchemi ya uzima ndani ya roho yake, kwa sababu nguvu za kuwashinda maadui zinatakiwa zitoke ndani ya roho yako na sio nje ya mwili wako, kwa sababu ndani ya roho yako ndiko liko hekalu la mahali pa patakatifu pa patakatifu ambako Mungu anaketi katikati ya sifa za moyo wako ndani yako. Maana Daudi alikuwa mwimba sifa, zile sifa alizokuwa anaimba haikuwa kwa sababu ya morali ya watu wa nje, ila ilikuwa ni kwa sababu akiyatazama matendo ya Bwana alipokuwa akiomba, alipokuwa akibubujika, alipokuwa kwenye mood of prayer, alipokuwa kwenye upako wa maombi, Biblia inasema katika ule mstari wa pili anawaona watenda mabaya. Maana yake katika ulimwengu wa roho yuko kwenye maombi, ameomba kuanzia saa 2, amefika saa 6 usiku, ule upako unashuka, connection inashuka, ghafla macho ya rohoni yanafunguliwa, anaona kuna kikosi cha watenda mabaya. Anasema watenda mabaya waliponikaribia. Anaonyeshwa vita ambavyo ameshinda, anaonyeshwa majaribu ambayo alishinda. Kwa hiyo anaomba, anamshukuru Mungu pamoja na kuimarisha kiroho chake ya kwamba watenda mabaya waliponikaribia wanile nyama yangu, jambo la kwanza walijikwaa wakaanguka. Kwa hiyo wewe, ili wafanye watenda mabaya wako wajikwae na kuanguka, ni lazima uingie kwenye nafasi ya kudai haki, na hiyo haki Wagibeoni walisema sisi hatutaki wajikwae kama kwa Daudi, lakini tunataka tuwatundike msalabani. Na Bwana akitazama tumewatundika, mvua inakwenda kunyesha. Bwana Yesu asifiwe. Sasa yuko kwenye maombi usiku wa manane katika ulimwengu wa roho. Nimekwambia jambo la kwanza, anakiona kikosi, watu wasio na miili, anaiona misukule ambayo inamuwinda, anasikia mishindo, anasikia mapaka ya bluu yanalia, anaona kuna roho zinamfuatilia, anahisi majini kwenye mwili wake, anaona kuna vitu vinamtembea kwenye mwili wake. Hawa anawaita watenda mabaya. Waliponikaribia wanile nyama yangu, walijikwaa wakaanguka. Maana bila shaka anakumbuka alitokewa na dubu wawili akawararua akawamaliza, alitokewa na simba akawamaliza. Na mimi nasema leo ulitokewa na korona, lakini ulishinda ukasimama. Maana yake yule ni mtenda mabaya, ni mwanadamu asiye na mwili aliyetoka kuzimu. Daudi ni bingwa wa kuwa na shuhuda za Mungu ambaye amemtendea. Unapopatwa na jambo, unatafuta gia ili jambo Weka gia ya jambo ambalo Mungu alikutendea. Kumbuka shuhuda za Bwana, kumbuka shuhuda za Bwana. Unakumbuka unapozaliwa ukisimuliwa historia yako, unaposoma shule ukisimuliwa historia yako. Wengine walikuwa nusu marehemu, wengine waliwahi kuumwa mpaka wakakata tamaa ndugu zao, lakini leo uko hapa. Unapokumbuka Bwana alikokutoa, hiyo ni gia namba moja ya kupandisha mlimani, haijawahi kushindwa. Ndio maana Daudi anapoona hiyo gia inafanya yeye atembee, anamwambia Shetani, watenda mabaya waliponikaribia.